Nyumba ndo hii ndugu yangu. Kwa hiyo ni wewe tu.
Ah, mwanangu, yani kiukweli nyumba kali sana yani.
Au sio?
Kutokana na mazingira mwenyewe nikiacheki yanatufaa watu kama sisi. Hapa mwenyewe si unaona sisi watu wa pale nini kujiachia. Ah, na vipi kuhusu hii namba mwanangu?
Ah, hiyo namba, hii namba haina shida. Kuhusu hiyo namba, hii nyumba bwana haina shida, ina maji, kuna kila kitu humu ndani. Kuna everything, mwenyewe aliacha kila kitu humu ndani. Kwa hiyo yani hapo hamna shida, ukitaka maji nini, vyoo fresh. Na mwenyewe katoka muda sana, kwa hiyo hapa haina shida, ni wewe tu ndugu yangu.
Basi mwanangu, mimi niseme shukrani sana kwa kutafutia nyumba kama hii. Kwa sababu sio wenyewe ukituangalia sio unavyotuona hapa, sisi ndo mazingira yetu haya. Watu wa kujiachia nini, si unajua. Kwa hiyo mimi niseme shukrani sana kutuleta katika mazingira kama haya, na mimi nakuahidi kabisa tutafanya kila kitu kama ulichonielekeza. Si hamna shida yoyote umesema, si ndio?
Hamna shida ndugu yangu, nyumba kubwa, nyumba nzuri. Mtaenjoy, I think mtaenjoy, ni nyinyi tu.
Basi sawa, haina shida ndugu yangu.
Wewe, hiyo nyumba sio nzuri.
We mtoto, unasemaje? Eh? Wewe unataka kuniharibia ugali wangu? We ni mwanga nini? Em, toka hapa.
Toki, toki.
Toka. Em, nenda.
Ah, bwana dalali, kiukweli mimi nashukuru sana kwa sababu unajua tumehangaika sana kutafuta nyumba.
Ndio.
Na kiukweli mimi najivunia sana tumeweza kupata hii nyumba ya kuishi mimi na ndugu zangu. Labda niseme neno moja tu.
Ndio.
Mimi nyumba nitaitunza kwenye usafi na kila kitu mimi nitazingatia. Lakini mimi pia na kitu cha kukuuliza wewe.
Naam.
Hii nyumba labda kuna sheria yoyote au kuna kitu chochote ambacho sasa tutakiwa kukifanya? Hebu tuweke wazi tujue.
Ah, nikutoe hofu ndugu yangu. Hii nyumba bwana haina masharti yoyote. Haina masharti yoyote, haina kipengele chochote. Yana ni kuachia tu na wewe mwenyewe umeona mwenyewe nyumba ilivyokuwa imetulia. Kama nilivyokuambia, hajakaa mtu tangia ina mwezi na mwenyewe kaiacha na kila kitu ndani mwenyewe umeona nadhani. So mimi niwape tu free way to go. Kwa hiyo nyinyi mnaweza kuishi tu kwa sasa hivi, haina shida. Haina shida kabisa.
Oh. Basi sawa, kama ndivyo mimi nashukuru sana dalali.
Ndio.
Kwa maana umekuwa msaidizi mkubwa sana kwetu. Na sisi tutafanya kama ulivyotuelekeza. Sisi ni wiki moja tu.
Ah, haina shida ndugu yangu, haina shida hiyo. Haina shida. Wewe siku yoyote ikitokea chochote utanipigia. Na siku yoyote bwana, kama itatokea chochote bwana, utataka nyumba utanajua tutapigiana. Tushakuwa ndugu bwana. Haina shida hivi vitu bwana, vitu vidogo hivi, sio vitu vya kutuharibia haribia mambo yetu. Kwa hiyo haina shida ndugu yangu.
Basi sawa, mimi nashukuru sana ndugu yangu. Acha tuendelee na majukumu mengine.
Ah, basi haina shida ndugu yangu, basi haina shida, tutawasiliana.
Kwa hiyo sasa umeona mimi hapa kunizalilisha, si ndio? Yaani wewe wanawake wengine wakiwa wanafanya pati zao wanaenda kwenye majumba mazuri, sehemu nzuri, lakini mimi hapa kwa kuwa ni mimi Kim, umeona unaleta kwenye hili gofu. Si ndio? Yaani pati yangu mimi ya kujizalilisha.
Hivi kwa unajisikiza unachokiongea wewe? Yaani nyumba unasema gofu. Alafu wewe mbona unapenda kulaumu sana? Yaani unapenda kujaji kitabu bila kukifunua ndani. Mbona mazingira ndani ni mazuri tu na unaweza ukafanya party tukafurahi na tukaenjoy. Usiseme kama ni muda wa kuweza kulaumiana kisa mazingira. Lakini tunaweza tukatumia huu muda tukapamba mule ndani na party ikawa vizuri sana. Lakini unakuwa mtu wa lawama lawama. Mimi sipendi ujue Kim.
Sikia nikwambie, kama nyinyi mnaona hii ni nyumba, mimi kwangu ni gofu. Yaani kama ilikuwa labda pengine labda budget ni hela, basi mngesema tu mapema, tungeenda Tabiti. Mbona ni sehemu nzuri tu nyingi sana za kufanyia party. Lakini mkaona kwa sababu huyu hapa ni taira sijui chizi. Yaani kwani umenichukuliaje mimi?
Hebu naomba unisikilize. Wewe ni wewe na wao ni wao. Alafu siku zote Kim, usipende sana kujifananisha na watu wengine. Thamani yako wewe naijua mimi mwenyewe. Na ndio maana nimechagua mazingira kama haya. Kikubwa tu ni mimi kutengeneza na kisha na kupatia ile furaha unayohitaji wewe. Sasa inakuwaje unajihangaisha na watu wengine?
Sikia nikwambie sawa, mimi nyumba sijaipenda. Siwezi nikakaa humu ndani. Utajua wewe hapo kama umeshampa dalali hela, sijui umefanya ni mimi, haya nihusu. Mimi siwezi kukaa kwenye hii nyumba, siwezi nikafanyia party yangu kwenye hii nyumba, siwezi.
Unajua huyo demu anazingua sana unajua. Sisi tumekuja kwa ajili yake na mwanangu yule pale. Sasa anavyokuwa anaongea ongea maneno kibao kuhusu party, sijui oh tujailishe sijui nini. Unajua na mind, yani angekuwa demu wangu ningemkata hata vibao.
Sikiza nikwambie, huyu sister anazingua. Kwa sababu gani? Yaani anakataa mazingira kama haya mazuri, yaani sehemu kuna upepo mzuri umetulia, anataka mazingira gani? Yaani simuelewi, ujue tu kama kuja hapa. Cheki.
Hebu nisikilize Kim.
Yes, hello. Sisi tumeshafika muda sana tu. Kusema za ukweli sipafahamu, ila kwa maelezo niliyosikia wanapaita Mbagala kwa Mwarabu. Nashindwa hata nikuelezee, yani nikuelekezeje, labda nikutumie location WhatsApp. Nikikutumia location utabolt utafika tu mpaka hapa. Fanya uje, si unajua niko mwenyewe, niko mpweke. Jitahidi uwahi basi sawa. Tushafika muda sana, watu wengine washajiandaa. Basi sawa, usichelewe. Mimi sitoingia ndani, mimi nakusubiria hapa nje. Ah, okay sawa. Usichelewe. Dalali.
Umefuta nini hapa? Wewe nakuuliza umefuata nini hapa? Si nimeshasema mniache peke yangu au? Naomba uende.
Kim, naomba unisikilize. Hivyo kanuni napenda kuifanya hasira kuwa bora au kiongozi kwako? Ina maana mazingira unadharau. Unajua mimi nimewapa nafasi gani kubwa kiupande wako? Naomba nisikilize kitu Kim. Vitu vingine sana usipende kulaumu. Wala usipende sana kupaniki ujue.
Kwa hiyo mimi ninavyoongea hapa na panic, si ndio? Naongea kwa hasira. Sasa hivi mtu mmeleta mazingira mabovu kama haya, unataka mimi nicheke?
Yaani mazingira mabovu, sehemu mbovu, ati mimi nichekelee kitu gani sasa hapa? Naomba uende. Sitaki kuongea na mtu yoyote. Sitaki kukuona katika macho yangu. Nenda. Unashangaa nini sasa? Nenda.
Anyway, haina haja ya kulumbana hapa. Mimi nimeshakuelewa. Kwa sababu kama kukuomba nimeshakuomba sana, lakini hutaki kunisikiliza kwa chochote kile.
Sawa, nenda.
Just do any decision which you want.
Nenda, nenda. Alo mama. Mama, naomba nitumie nauli mimi nirudi. Siwezi kabisa kukaa mazingira haya. Mama, naomba nitumie nauli nirudi tu nyumbani. Hapana, mimi huku mama siwezi. Naomba tunirudi nyumbani. Bye, sawa.
Guys, mimi nipende kuwashukuru sana kwa sababu mmeweza kuwa na mimi mwanzo wa safari mpaka hapa tulipofikia. Nasema asanteni sana kwa kuonyesha ushirikiano wenu. Na kingine, japo mpo baadhi yenu ambao mmependa mazingira, lakini pia wapo watu ambao pia hawajapenda mazingira. Lakini ushirikiano wenu kwangu naweza nikasema asanteni sana. By the way, mbona kama kuna wengine siwaoni hapa? Moze yuko hapa.
Moze kuna muda fulani hivi aliniaga alisema anatoka nje anaenda kuongea na simu. Ila sijamuona kurudi mpaka sasa hivi.
Ila Moze yule mtoto analana yule.
Vipi kuhusu Ndeka?
Kuna watu wa kuwaulizia jamani. Ndeka naye wa kumuulizia. Shasahau michezo yake. Kashaenda zake chooni.
Anamaliza sabuni tu. Yule mtoto naye hafai kwenye hizo sekta.
Basi sawa. Kuna taarifa ambazo nataka niwapeni. Sidhani kama zitakuwa nzuri kwa upande wenu au la. Kitu kikubwa ambacho kimetuleta hapa sote ni kwa ajili ya birthday party ya Hakimu. Lakini mtu mwenyewe ambaye tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya birthday party yake hajapenda mazingira. Yaani maana yake muda anaozungumza hatupo naye tena kwenye mazingira. Kasha force mazingira yake, anarudi nyumbani.
What? Oh my God. Listen bro. Yaani mimi kila siku huwa nakwambia. Yaani unapoanzisha masuala ya michango ya kutoka out of school, basi hawa watoto wa kike jaribu kuwapunguza. Kwa sababu hawana maana yoyote. Angalia tumetumia gharama bro, tushafika hadi eneo husika. Alafu mwisho wa siku mtu anakuja tu from nowhere anakwambia mimi sifanyi shughuli. Bro, watoto wa kike wanatukamisha sana. Yaani just fine. All in all, this area is very bad location. For my side, it is not good location.
Ndio mimi nakukubaliki sana kaka.
I want to see bad location like this before. Japokuwa eneo ni bavu, japokuwa eneo ni baya. Hapaswi kususa, tushafika eneo la tukio. Angetuvumilia tukafanya tukio letu lililotuleta ndio tuondoke. Sasa mwisho wa siku kama hivi anatuacha hapa tumetazamana. Hiyo shughuli tunamfanyia nani? This is nonsense.
Hapa sasa umeongea nini? Si ungekaa tu kimya, kiongozi angeendelea kuongea ili tujue tunafanyaje. Upuuzi gani uliouongea hapa?
Shut up your mouth. Takupiga sasa hivi. Yaani usinipande kichwani mpuuze.
Anyway, just listen to me. I'm your leader. I'm the one to talk. Lakini kwa sababu tayari haya yameshatokea, tunaweza tukautumia muda kufanya mambo mengine. Yeye kashaondoka. So sidhani kama kuna sababu ya kuweza kupoteza huu muda hapa. Huu muda uliopo mimi naomba ndio tutumie kwa ajili ya kufanya party sisi wenyewe hapa. Kufanya party tufurahi.
Kwa muda ule ambao tayari sisi tulikuwa tumeshaupanga kwa ajili ya kufanya party na kuweza kuondoka. Lakini tusilaumiane kwa sababu ya Kim, yeye tayari kashaondoka. Kiukweli kwa hichi ambacho kimetokea hapa mimi binafsi kimeniumiza sana. Na niseme tu sijaweza kukipenda. Kwa sababu kama tumekuja as a teamwork kwa ajili ya kuweza kucelebrate na kuenjoy birthday party ya Kim, lakini ametokea kutokea. Mimi binafsi sijakipenda na kimeniumiza sana kwa upande wangu.
Okay. Sorry guys, I don't repeat again.
Kim! Jamani, Kim yule pale.
Wewe.
Kim, hivi ni yeye?
Bila kaka, huyu anavuta bangi kisirisiri za mchana. Kimu kamwona hapa.
Mimi simuelewi.
Yule atakuwa anaanza kupanga kwa usiku.
Yaani changanyani jamani, mtu anasema Kim Kim. Kwani kuna mtu amepita pale? Au nyewe wenzangu kuna mtu mmemwona?
Nilisema sikusema? Hebu tukamwangalie.
What happened? Oh my God.
Blaza, kwa nini uko hapa? Na wewe ni nani? Mimi sioni sababu ya kuuliza nini kinaendelea na kwa upo kwenye mazingira ambayo hayakuhusu.
Unataka kufahamu kwa nini niko hapa? Mimi nadhani mtaendelea kupotea watu wengi sana. Hadi sasa kuna watu watatu wameshapotea, lakini hawawezi kurudi tena. Kuna mtoto mdogo alishawaambia kama humu ndani hapafai, lakini mmedharau. Na huu mchezo anaufanya dalali, manake yeye ndiye anayejua shida ya humu ndani. Na huu mchezo anayesababisha ni dalali, manake yeye ndo mtu mbaya. Na kitu cha ajabu ambacho nyinyi hamjui, mtu yoyote anayeingia kwenye hii nyumba hawezi kutoka kamwe. Lakini kwa sababu wewe ndio kiongozi wao, una kitu kimoja tu cha kufanya ili kuepukana na matatizo mnayokumbana nayo.
Lami, what is going on? Kwa sababu toka umeniita hapa sioni unaniambia chochote. Naona kama umedata tu, yani unawaza sana. Vipi, unafikiria nini?
Msomali, unajua si ndo vijana na si ndo tunajielewa humu ndani. Umeona ule muda ambao nyinyi mnaenda kumwangalia mgonjwa? Mimi nimetoka nje nimekutana na mtu hapa. Kasimama hapa hapa niliposimama mimi. Na ni mgeni kabisa kwenye mboni za macho yangu. Nilipojaribu kumuuliza yeye ni nani na kwa nini yuko hapa, kanipa maswali na majibu ambayo yana misamiati sana kwangu. Kikweli amenichanganya sana. Ameweza kuniambia nyumba si nzuri kwetu, ina maajabu, ina vitisho, na ameongelea hadi dalili za watu kupotea humu ndani. Kinachoniumiza kichwa zaidi, amegusia hadi swala ule mtoto pale nje kutuambia kwamba hii nyumba si sahihi kwa upande wetu, lakini sisi tukamdharau. Kiukweli Msomali, hii nyumba sio nzuri kwetu, sio nzuri na wala haitufai kabisa. Kingine Msomali, umeona ile swala alilongelea vipi pale kumuona Kimo anapita? Hilo swala ni la kweli.
Sikiliza bro, mimi naona kabisa umeanza kudata, yaani umeanza kuchizika. Sasa ndugu yangu, yani Kim kaondoka hata siku haijaisha, umeanza kupagawa. Yaani unaambia ushakuwa chizi wa mapenzi yani sasa hivi ushakuwa beadhi, si ndio? Nisikilize kitu kimoja ndugu yangu, mimi nakuomba, hebu vumilia, vumilia likizo iishe na turudi mjini, mtakutana tu. Yaani ule kaondoka kwa sababu ya hasira zake. Sasa hasira zake zisababishe wewe zikakutoa kabisa kwenye mudi na tukashindwa kufanya mambo waliotuleta huku. Relax bro. Alafu mbona homa yako sio kali sana hadi napelekea tu kukuchanganya? Relax bwana. Everything will be okay my friend, okay?
Msomali, hebu naomba unielewe. Unajua mimi sio mpumbavu au mjinga kukuita wewe hapa nje. Na macho yangu mimi sio vidonda kwamba ananidanganya kila kitu ambacho mimi nakiona bro. Mimi nimetoka nje nimemkuta yule baadhi akasimama hapa na ameniambia ukweli kwamba hii nyumba si nzuri kwetu. Na mtu anayechezesha mchezo ni dalali aliyetuleta sisi hapa nyumbani. Just imagine, kapotea Moze, hatujui yuko wapi. Kapotea Kim, hatujui yuko wapi. Na Ndeka. Alafu bado unasema tu wapumbavu tuendelee kulifumbia macho hili jambo. Bro, we have to wake up. Inabidi tuchukue hatua, tusipokuwa makini tutapotea wote humu ndani. Kwa sababu kasema hakuna mtu hata mmoja ambaye alishawahi kuingia humu ndani na akatoka akiwa salama.
Lami. Be serious my friend. Unasema kwa nini nyumba hajawahi kuingia mtu na akatoka?
Of course.
Oh my God. Lami, please, please try to find any way in order to solve this situation. How we can do, my friend? Tunafanyaje sasa?
Kiukweli Msomali, hata mimi nabaki kwenye dilema. Lakini jambo moja la kufanya tu. Siku zote linapotokea tatizo, inabidi tuangalie chanzo tuweze kulisolve na tuweze kutoka hapa ndani. Kwa sababu tuko sehemu ambayo inabidi tutumie akili nyingi sana. We have no time to waste. Inabidi tuchukue hatua. Let us go.
Please God. Save them.